Wetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Chaka Tandale jijini Dar es Salaam wamesema kuzibwa kwa mfereji wa kupitisha maji katika mtaa huo kumesababisha kutokea kwa mafuriko ya mara kwa mara, jambo ambalo hapo awali halikuwepo. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wameiomba serikali kwenda kujionea kero ambazo wananchi hao wanazipata hasa kipindi hiki cha mvua, ili waweze kuwasaidia kutokana na mfereji huo kuzibwa na watu ambao wanadaiwa kwamba ni wahandisi kutoka serikalini.
Huu mfereji zamani ulikuwa ni mzuri tu, ulikuwa umechimbwa fresh, hauna tatizo lolote. Matokeo ya jamaa sasa katika kuja kuweka sample ya kuweza kujenga mfereji ikawa wameblock, yani maji hayaingii wala maji hayatoki. Kwa hivyo maji yale yote yanakwenda majumbani kwetu sisi na maji yanabaki majumbani mpaka kwenye magoti. Ina maana vitu vyetu vyote vinaharibika na uwezekano wa vijana hapa kuvuka hakuna. Daraja kama unavyoliona limefukiwa lote ile ambalo lilikuwa limetengenezwa daraja kwa ajili ya kupita watu.
Tulikuwa tunaomba serikali waje watusaidie huu mfereji utengenezwe haraka. Kama watashindwa mipango yao bado, basi ile sehemu walizofukia waje watufukulie ule mfereji, maji yapite kama kawaida.
Kile kidaraja ambacho kile kifereji walichokiweka kidogo ni kidogo mno, na watoto wa shule wanapita wanakwenda shuleni, na vitoto vichekechea, kuna shule za chekechea wanakwenda kusoma. Kwa bahati mbaya wale watoto wanaweza katumbukia katika ule mfereji, na kale kafereji ni karefu mno. Kwa hiyo tunaweza kupata madhara vile vile vya vifo kwa ajili ya watoto.